Yes, bwana nikukaribisha tena wakati mwingine ndani ya Fad Media kuendelea kuweza pata zile za kiburudani kutoka hapa kwetu nchini Tanzania 255. Unaweza kutufollow kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tunafahamika kama Fad Media TZ, lakini pia kwenye YouTube channel yetu sasa kutufuata kule tunafahamika kama Fad Media. Nenda ka subscribe YouTube channel yetu, lakini pia kaache like yako na comment yako kwenye kila video unaweza kuiona. Bana leo nimekutana na Shayvan all the way from Konde Gang. Huyu hapa tunaweza kuzipata habari zote zile za kiburudani. Bana Shayvan, mambo vipi?
Asi safi, mambo ni aje?
Safi kabisa bwana, kwa wale ambao hawakufahamu, hebu jitambulishe, wewe ni nani ndani ya Konde Gang?
Ya, mimi naitwa Shayvan na niko karibu sana Konde Gang, ni familia.
Familia ya Konde Gang. Basi ukiwa kama mwanafamilia wa Konde Gang tungeweza kufahamu kuna watu, kuna maneno mengi sana mtaani ambayo tunapata kuyafahamu kutoka kwenye Konde Gang. Karibu ndani ya Fad Media.
Asi asante sana.
Bwana, moja kwa moja tukidondoka kwanza, tukianza tumeweza kuona juzi Harmonize mfalme mwenyewe Konde Gang, Konde Boy mwenyewe ameweza kuachia zawadi ya gari mbili kwenda kwa Anjela na nyingine kwenda kwa Jose Mtambo. Unafikiri zawadi hiyo inatokana na nini kwa watu hao wawili, hususan Anjela pamoja na Jose?
Yaani hapo ni uhakika ni ndani ya upendo kwa sababu tunaishi vizuri na tunafurahi kwa pamoja. Ndio maana zawadi ile imeonekana pale kutokana na Anjela pia na kufanya kazi nzuri sana katika game la muziki la kisasa.
Hapo hapo tukianza na Anjela kufanya vizuri kabisa kwenye game ya muziki. Imeonekana siku hizi Anjela views zake zimekuwa zikienda sana na watu, maneno yamekuwa ni mengi huko mtaani kwamba kuna robot imesetiwa pale Konde Gang ambayo inapaisha views. Swala hilo lina ukweli gani?
Hilo swala kwa kweli sio hakika kwa sababu mziki mzuri unaongea. Ukiucheki tu na ule mziki ni uko vizuri, na kitu ambacho kusema kwamba swala la robot kwa kweli sisi hatujui. Sisi tutazidi kwenda mbele tu kazi na kusonga mbele. Mengine hatuyasikia hata.
Kutoka hapo hapo pia tumeweza kuona Harmonize siku za hivi karibuni ameweza kuhamia kwenye mjengo, wengine wakisema kama ni mjengo wake, lakini pia mwenyewe tumeweza kuona aliandika kwenye story yake kwamba ule mjengo ni wa kwake. Je, hiyo issue na ukweli gani, kapanga ama ni kwake?
Ya, ule ni mjengo ni wa kwake kabisa, ni uhakika na ametoa kabisa pesa na kila kitu, yani ameonyesha hadharani, habari zote yani ni uhakika, sio uongo.
Ule mjengo na gharimu kama kiasi gani?
Mwana ule mjengo pesa ndefu sana, ila yote ni siri tu.
Sifuri ngapi zimelala pale?
Nyingi sana.
Bana pia lakini kumekuwa kuna maneno mengine mengine mengi hapa, wengine wakisema kama Harmonize ameweza kutoa zawadi kwa Anjela lakini pia amesahau kumtibu. Hili swala lipoje? Anjela kashatibiwa ama?
Kwa kweli Anjela matibabu yanaendelea, sio kwamba hajatibiwa. Hapo alipo matibabu yanaendelea na sio muda mrefu mtamwona yuko vizuri tena anakimbia fresh kabisa. Yeah.
Kwa hiyo tupate uhakika kama Anjela matibabu yanaendelea.
Matibabu yanaendelea tena vizuri sana yani.
Lakini pia kulikuwa na maneno kuhusiana na Harmonize kuja na redio yake. Hili swala likaja baadaye likazimika. Tungependa kufahamu sasa kama exclusive hilo swala likoje?
Ya, hakika hapo upo, ila kikubwa tuombe uzima, wakati ukifika na ataachia tu.
Kwa hiyo swala la kuja na redio lipo.
Ya, hilo swala lipo kabisa.
Lakini pia watu wamekuwa wakisema kama kumekuwa na mzani.